Hali ya sintofahamu imetanda katika wilaya ya Magharibi A, na hapa ni ofisi za wilaya ya Magharibi A. Nyuma yangu ni ukumbi wa mikutano ambao mikutano mbalimbali inafanyika hapa, na sintofahamu hii imewakuta vijana hawa ambao unawatazama nyuma yangu hapo wakiwa wanaendelea na shughuli mbalimbali baada ya kupokea ujumbe mfupi wa maandishi ukiwataka vijana hawa kufika katika usaili wa kupata nafasi za kazi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Lakini pia ujumbe huo umewataka vijana hawa waweze kufika na vyeti vyao halisia, lakini pia umewataka vijana hawa waweze kufika na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi pamoja na taratibu zingine, na wameombwa kufika hapa saa 12 kwa mujibu wa maelezo ya ujumbe ambao wamekuwa wakitumiwa. Mtazamaji, hii ni taharuki ambayo imekuwa ikiendelea. Vijana hawa wako kwenye sintofahamu mpaka sasa, hawafahamu nani ambaye anaongoza swala hilo. Uongozi wa wilaya hapa, hatua za awali ambao umechukua ni kuwaweka pamoja vijana hawa katika kumbi hizi za mikutano na kuanza kuchukua orodha yao ya majina, huku taratibu nyingine zikifata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi amefika hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya swala hili ambalo liko hapa. Ni sintofahamu kweli kweli, na kama unavyotazama vijana sasa hivi hawafahamu ni nani ambaye ametuma ujumbe huo. Ujumbe huo umekuwa ukisambazwa kwa ajili ya kupata taarifa hizo. Kila mmoja yuko katika hali hiyo. Hebu tutazame majibu ya mkoa ni nini hasa juu ya swala hili ambalo limetokea kwa siku ya leo hapa. Mkoa wao wanasema nini kwa kushirikiana na wilaya ya Magharibi A, kwa sababu tatizo hili limetokea katika wilaya hii ya Magharibi A.
Tumekuwa tunapata mkwamo wa kujua nani kaanzisha hizo message, kwa sababu walio wengi inaonekana wamepata message zilizokuwa forwarded, kwamba kuna watu walikuwa wanatuma hizo message, wakati sisi viongozi wa wilaya na nadhani na wewe mkuu wetu wa mkoa hakukuwa na maelekezo hayo. Sasa hili jambo limezusha taharuki kidogo, na kama unavyoona vijana wengi wamekuja hapa wakiamini kwamba kuna hilo zoezi linaendelea, na mara nyingi sisi huwa tunapokea maagizo hayo kutoka kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa bahati mbaya sana hatukuwa na maagizo haya, lakini vijana wamekuja wengi na walio wengi kwenye simu, maana toka jana katibu tawala, DSO, DC, sote tunapokea message na simu zenye haya, lakini hatukuwa na maelezo kwa sababu tulikuwa tunaona labda la udogo, lakini leo asubuhi hii idadi inawezekana ikawa ndogo kuliko hao wengine waliokuwa wanakuja na kuondoka. Lakini bahati mbaya sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kule upande wa Magharibi B nako wapo. Sasa kule kuna hizi za uhamiaji, hatuelewi nani anatengeneza haya mambo. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikukaribisha uzungumze na hawa vijana, tuwaonyeshe kwamba hili jambo halikuwa kwenye utaratibu, lakini ikiwa kuna maagizo yenye utaratibu, bila shaka utatuelekeza na utatuongoza katika utaratibu uliozoeleka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Vijana mliopo hapa na walioko nje ya hapa ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, nachotaka niseme vijana, tunazo taarifa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameanza kutangulia kusema hapa, kuna taarifa za uvumi zinazoendelea kwenye mitandao, na bahati nzuri na mimi wamenirushia hawa kwamba kuna taarifa ya wito wa kufika wilayani na imewekwa wazi wilaya Magharibi A kwa lengo la kujiunga, mchakato wa kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Vijana wangu, nataka niwaambie, kwa umri wenu tungepaswa mambo kama haya, sisi wazee wenu tungeweza kudanganywa, maana teknolojia sasa zishatupita. Lakini kwa umri wenu nyinyi, inasikitisha sana kumuona kijana ana smartphone kubwa, iPhone kubwa. Sasa hivi simu za kileo nyingi zimejaa, na mnajua ujanja uliomo duniani, lakini unakuwa rahisi kupokea yale ambayo yanatoka tu kwenye mitandao. Sasa nataka niseme wazi kwamba suala la ajira kwanza lina mfumo na utaratibu wake tunapotaka kuwaita vijana. Ya kwanza, ungeona tunamshirikisha sheha. Nyinyi vijana Kuna sheha wenu kakwambieni mje hapa? Hakuna. Pili, tuna utaratibu wetu wa kutaja na vielelezo vyetu, tunataka nini, tunataka nini. Lakini vyombo vya serikali mngevisikia vikisema. Sasa nikiambiwa vijana wa karne ya 21 kuelekea 22 mnadanganywa danganywa kama hivi, inasikitisha sana. Vijana muamke. Halafu mnanitia aibu zaidi kwamba watoto wa mjini Magharibi ndio walodanganywa. Ili kwa kweli linasikitisha. Na wengine tunazo taarifa kwamba mmeshaliwa na fedha. Ukiona tangazo lolote, kabla hujamwambia mwenzio, nenda kwa sheha wako kaliulize vizuri, la kwanza. Lakini tangazo lolote ukiliona lina mnasaba ya wewe kuambiwa lete pesa, hilo tangazo anza kujisikia. Hakuna ajira ya serikali utatanguliziwa pesa, hakuna. Narudia, hakuna ajira ya serikali yoyote itakayotangazwa ukaambiwa wewe utoe pesa. Lugha nyepesi sana vijana wetu. Kwa sasa hatuna taarifa ya ajira ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi ninayezungumza ndo mkuu wa mkoa, na pembeni yangu ni wasaidizi wangu mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya mwenziwe wa wilaya hii. Hatuna taarifa ya ajira za jeshi. Huyu jamaa aliyetuma hii taarifa amefanikiwa sana kwa kiasi, lakini hatafanikiwa tena. Nyinyi vijana wetu muwe mabalozi na muwe walinzi wa nchi yenu. Si lazima uwe askari. Mtu atakayetuambia akija kwa siri, iwe kwa mkuu wa wilaya au kwa uongozi wa wilaya au kwa taasisi inayohusika yote, kwa mtu anayesambaza hizo taarifa, njoo utunong'oneze na zawadi yako utapata. Njoo tunong'oneze alotuambia haya fulani na ndo aloturushia. Nimalizie kwa kusema taarifa zinazosambazwa kupitia mitandao ya kijamii zinazo mnasaba na ajira ya jeshi hazina ukweli kwa sasa, na zikiwa zina ukweli wowote, tutakapopata taarifa zikiwa rasmi, ni mtapata kwenye njia rasmi za kupata taarifa, sio mitandao. Tumeelewana vijana? Kwa sasa hakuna ajira, taarifa ya ajira ya jeshi tuliyopokea ndani ya mkoa wetu.
Mtazamaji, hili ndiyo tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baada ya kile ambacho nilikueleza mwanzo, ni taharuki ambayo iliwapata vijana hawa ambao mnawatazama, na kikubwa ilikuwa ni ujumbe wa maandishi ambao umetumwa kupitia simu zao ukiwataka vijana hawa kuweza kufika hapa katika wilaya ya Magharibi A kwa ajili ya usaili wa kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini ametoa ufafanuzi mzuri na kusema swala hilo ni batili, halina uhalisia wowote, hivyo vijana waendelee kutafuta kazi zingine ambazo zina ukweli, lakini vile vile waendelee kufuata taratibu ikiwemo kufuata taarifa zile sahihi ambazo zinatolewa na mamlaka husika. Kutokea hapa wilaya ya Magharibi A, mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.